Mimi nataka pia nipate comment yako kwa sababu hao washikaji zako wawili. Huku kuna Steve, huku kuna Shafii. The situation unaielewa. Na juzi uwanjani zilitaka kuchapwa pale. Hebu tuambie, ni plan kwamba baada ya mwezi mmoja kuna show kubwa linakuja au hichi tunachokiona ni serious?
Na wale wako serious, serious kabisa. Sasa yani Shafii na Steve, yani Steve amekosea kitu kimoja. Huenda ule msemo ni wake kweli. Lakini alofanya ule msemo tukaujua ni Shafii. Yeye kama alishindwa kuufanya tukaujua, angemwachia tu Shafii, aje akatafuta msemo mwingine. Huenda yeye alikuwa na ule msemo lakini akawa amini kama ule msemo watu wanaweza kuenda viral vile. Kwa hiyo msemo umeshaenda vile, hata kama ni wako kweli, kuja kutuambia ni wako, ni wewe unatengeneza vita. Kwa sababu mimi sitakubali nikupe msemo ambao nimeshautumia nguvu nyingi kufikisha hapo. Kwa hiyo anatakiwa na hii vita sasa, mimi siwezi kuwa upande wote, siwezi kuwa upande wa Shafii wala wa Steve, kwa sababu wote ni wanangu. Ndio maana mimi niliamua tu hivi ili vita isiwepo, tuseme.